الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah kwa taufiki zake ametukusanya mahala hapa kwa madhumuni mamoja tu ya kudarasishana darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu hapa Meli Nne katika Masjidu Taqwa bado linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran. Na katika wiki iliyopita Allah tabaraka wa taala alituwafikisha tukasimama katika aya ya 163. Kwa hivyo leo tunamuomba Allah awe pamoja na sisi kwa taufiki na aun, ili tuendelee kutokea aya ya 164. Lakini kabla ya hapo, katika aya ya 159 Allah tabaraka wa taala katika aya hiyo alituambia, fabima rahmatin minallahi linta lahum, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Anasema subhanahu wa ta'ala katika aya hii akimsifu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutokana na tabia njema alizokuwa nazo, kutokana na mahusiano mema na wafuasi wake aliyokuwa nayo, kutokana na hurma alizokuwa nazo hata kwa wanyama. Allah tabaraka wa taala katika aya hii 159 anasema fabima rahmatin minallahi, kwa sababu ya rehma zinazotoka kwa Allah ambazo ameziweka katika moyo wako, linta lahum, wewe Muhammadi umekuwa laini kwa wafuasi wako, umekuwa mpole kwa wafuasi wako, umekuwa mkarimu kwa wafuasi wako, shida zao zako, tabu zao zako, matatizo yao yako. Hii ndiyo maana ya linta lahum. Na hata katika zile aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Utaona huyu ni kiumbe wa aina gani? Kwanza Mwenyezi Mungu anamsifu kuwa ndiyo kiumbe bora. Hakuna kiumbe aliyofanana na yeye kwa ubora na utukufu. Ndiyo akatwambia laqad jaakum rasulun min anfasikum, amekujilieni kiumbe Muhammad Rasul, ambaye ni kiumbe anayetokana na quality iliyo bora kuliko quality ya kiumbe mwingine yoyote, anayetokana na nasabu bora. Hakuna kiumbe yoyote aliyepata nasabu kama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na utukufu huo, pamoja na daraja hizo, Mwenyezi Mungu anamsifu, anatuambia harisun alaikum, anapupa nyinyi muongoke, anapupa nyinyi mufanikiwe. Haoni daraja aliyofika yeye na nafasi aliyofika yeye akatosheka kama ilivyo kwa watu wengine duniani. Anatuambia azizun alaihi, Mtume anaona tabu, Mtume anapata shida, maanitum, kwa yale matatizo yanayowafikeni. Yani Mtume anaumia zaidi kwa matatizo yanayotufika sisi kuliko sisi wenyewe namna tunavyoumia kwa matatizo hayo. Nani mtu wa kawaida ambaye ataumia kwa matatizo yako hali ya kuwa yeye hana shida ya pakulala, hali ya kuwa hana shida pakula, hali ya kuwa hana shida ya kutaka chochote kutoka kwa wale watu walio chini yake, alafu apate tabu kwa kiasi hicho mpaka Allah tabaraka wa taala kutoka katika lauhil mahfudhi maneno matukufu yanakuja kama hayo: laqad jaakum rasulun min anfasikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Anapupa Nabii Muhammad bilmu'minina raufur rahim, kiasi ambacho katika hadithi Mtume anajifananisha yeye sawasawa na mtu aliyewasha kandili. Aliyewasha kandili ikiwaka, kuna vile vidudu vidogo vidogo huifuata ile kandili. Sijui huwa wanafuata nini vidudu wale, hatimaye hupoteza uhai wao. Sasa yeye anasema mfano wangu mimi na nyinyi ni kama mtu aliyewasha taa, yani nyinyi ni vile viruirui vinavyokwenda katika kandili, hatimaye vitakufa. Najitahidi sana kuvisukuma vile viruirui ili visiingie kandili, vitauawa, lakini kuna vingine vinanipokonyoka vinaingia kandili. Hiyo ndiyo hurma ya Bwana Mtume kwetu. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Mpole. Mungu amempa majina yake mawili ya Arraufu na Arrahim, kampa mtume wake kutokana na kiwango cha utukufu na darja aliyofikia mbele za Mola wake. Kwa hivyo hapa katika wiki iliyopita hiyo ndiyo akatwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa sababu ya rehma zilizotoka kwa Allah akaziweka katika moyo wako Muhammadi, linta lahum, umekuwa laini kwao, umekuwa mpole kwao, umekuwa na hurma kwao, unaangaika kwa manufaa yao. Walau kunta faddan, kama Muhammadi ungelikuwa fedhuli, ghalidha alqalbi, ukawa msusuwavu wa moyo, lamfadhu min haulika, usingelikuwa na mtu.
Mtu hampendi mtu kwa sababu ya kitu, mtu anampenda mtu kwa sababu ya kujali huyo mtu, kwa sababu ya kujali huyo mtu. Sasa huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika aya ya 164, baada ya kumsifu Muhammad kwa sifa hizo, anarudi kwa ummati Muhammad, anawambia laqad manna Allahu alaikum. Wallahi, kwa kuwapelekea Mtume Muhammad, hakikisheni Mungu amekupeni neema hajapatapo kumpa kiumbe yoyote neema kama muliopewa nyinyi. Musa alayhi salam anakutana na Nabii Muhammad kwa mara ya kwanza, ukiacha pale katika Masjidul Aqsa. Alafu mtume alipokwenda sasa ile Mi'raj, alipopanda mbinguni huko katika uwingu wa sita, aliwekewa watu wa kumpokea. Miongoni mwa watu hao alikuwa Musa alayhi salam. Kwa kweli Musa kafanya kazi kubwa sana kwa ummati Muhammad, lakini hatimaye chozi likawa linamtoka. Anaulizwa Musa, nini kinachokuliza? Anasema, mimi kweli niko katika ulul azmi, ni kweli nimeteremshiwa Taurati, ni kweli nimo katika mitume mursali na daraja za kusema na Allah bila ya kuwapo mkalimani katikati yetu, lakini huyu kijana mimi ninatamani angalau ningelipata nafasi ya kuwa mfuasi katika wafuasi wa mtume huyu. Yani Nabii Musa anamwaga machozi pamoja na madaraka yote na utukufu wote aliyopewa. Minhum man kallama Allah, kuna miongoni mwao Mungu kawaneneza katika mitume, si mwingine ni Musa alayhi salam. Lakini Musa anamwaga machozi, analilia nafasi gani? Angalau angelipata na yeye kuwa ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Lakini mimi na wewe, kama ilivyo Ramadhani inapita kwa sababu tu katika miezi 12 uko mwezi wa Ramadhani, Katika ile miezi 12 toka siku ambayo Allah aliamua kuumba ulimwengu akasema aweke mwaka, ndani ya huo mwaka akaweka miezi 12. Katika hiyo miezi 12 akautia mwezi wa Ramadhani. Pamoja na thamani ya mwezi wa Ramadhani, sisi unatupita mwezi wa Ramadhani ni kwa sababu umo ndani ya miezi 12, lakini hatufaidiki na zile baraka na kheri na thawabu na fadhila zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani kwa kuwa ni katika jumla ya miezi 12, China unapita huu, Marekani unapita huu, kwa walevi unapita huu, ni kwa lazima upite tu. Lakini huu mwezi wa Ramadhani una siri kubwa, una neema kubwa, una kheri kubwa. Lakini maskini tulio wengi, mwezi huu unapita kama ndio unapita tu katika mwaka, kama ilivyo Ijumaa na utukufu wake imepita, lakini sisi iliyotupitia Ijumaa hatukuwa na habari yoyote ya thamani ya hiyo Ijumaa. Basi vile vile Mtume Muhammad, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikadiria apeleke mitume yake, na katika hao mitume akawachagua mitume ulul azmi. Katika hao ulul azmi ni Nabii Muhammad, na katika hao ulul azmi Nabii Muhammad akamfanya namba wani kuliko mitume yote, sharafan, kwa utukufu na kila kitu. Lakini sisi tulioletewa Nabii Muhammad ni kwa sababu tumekuja katika zama ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni zama zake, na sisi tumezaliwa, lakini hatufaidiki, hatuneemeki, hatuthamini kuwa sisi katika ummati Muhammad.
Wakati Musa alaihi salam na utukufu wake analia, kwa nini amekosa nafasi ya kuwa yeye ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad? Ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ukizichukua zile aya tulizozisoma, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min haulika. Lakini aya nyingine akatwambia laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Lakini wahina ma qala subhana katika suratu Adh-Dhuha anamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Muhammad hakukuacha mkono Mola wako hata mara moja, na hata kuacha mkono, na atakupa neema na kheri Mola wako mpaka wewe Muhammad uridhike. Angalia alivyokuwa anajali Bwana Mtume, anasema idhan ya Rabbi, kama umeniahidi neema hizo na kheri hizo, sitaridhika na kwambia Mola wangu, wa wahidun min ummati finnar, hali ya kuwa mmoja tu katika ummati wangu yuko motoni, sitaridhika. Huyo ndiyo Mtume Muhammad. Namna gani anavyokujali wewe! Wewe unamjali Nabii Muhammad? Wewe unamthamini Nabii Muhammad? Wewe unajua nafasi ya Nabii Muhammad? Ndio anakwambia katika 40:64, laqad manna Allahu, anaapa jalla sha'anuhu, anaapa subhana, laqad manna Allahu, wallahi wallahi, kwa hakika ameneemesha Mwenyezi Mungu, ameleta neema Mwenyezi Mungu, amewaneemesha akina nani? Ala almu'minina, walio waumini Allah amewaneemesha. Haya, kawaneemesha nini? Idh ba'atha fihim rasulan, kwa vile amewapelekea kati yao mjumbe, min anfusihim, anayetokana na wao wenyewe. Unaonaje ikiwa anayeongoza familia au anayeongoza nchi anatokana na wananchi wenyewe, wale wananchi alafu wakawa wanapata huduma zote kutoka kwa yule mwananchi mwenzi wao, sio mtu wa kupandikiza fulani. Unaonaje furaha zao hao watu? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema min anfusikum, anatokana na nyinyi wenyewe. Manna Allahu, anakula kiapo Allah, anaapa kwa sababu gani? Amewaneemesha. Amewaneemesha akina nani? Ala almu'minina, amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasula, kwa kule kuwapelekea mjumbe. Huyu mjumbe min anfusihim, anatokana na nafsi zao wenyewe, ni mwanadamu, ni mtoto wao, wanamjua tabia zake, wanamjua akhlaki zake, hata kabla hajapewa utume. Hapakuwa na sababu ya kwenda naye kinyume au kuwa na shaka naye. Kama angelikuwa anataka cheo, angelionesha toka utoto wake. Kama alikuwa anataka ubwana, angelionesha toka utoto wake. Muhammad, kama ilikuwa ni ubwana, wakati Makuraishi mwaka wa 25 wakijenga Alkaaba yao, au 35, mwaka wa 35 Makuraishi banati Quraishu nilkaabata linsidaiha bisuyuli labtahiya, walijenga Makuraishi Alkaaba kwa sababu ilileta nyufa kwa sababu ya maji ya mafuriko.
Lakini Makuraishi hawa na utu uzima wao na umashuhuri wao, Muhammad ana miaka 35, watanazau fi raf'i alhajari alaswadi, wakakhitalifiana sana nani ainyanyue hajari alaswadi. Kila mmoja fakullun arada rafa'ahu wa rajahu, kila mmoja anataka ainyanyue yeye na anataraji mimi ndiyo mwenye hadhi na nafasi ya kuinyanyua hajari al-aswadi. Pamoja na ujinga wao Makuraishi, lakini bado walikuwa wanajua nafasi ya hajarul aswadi. Basi hapo katika ugomvi huo paka wa ugomvi ukawa mkubwa sana, mpaka wakataka wauane hapo, kwa sababu Waarabu suala la kuuana sababu ndogo tu wanauana. Lakini Mwenyezi Mungu akapeleka taufiki kwa mmoja kati ya wazee wale, akasema tusigombane, hebu tuache mlango ule wazi, atakayeingia wa mwanzo kuja eneo hili, huyu ndiyo tumpe kadhia ya maamuzi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anataka kuonesha sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia bwana wasira, fakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam awwala dakhilin, ndio alikuwa wa mwanzo kuingia eneo lile, mimbabi sadanati shaibia. Walipomuona Bwana Mtume faqalu, wote kwa sauti moja wakasema, hadha al-aminu, ameingia huyu kijana mwaminifu. Wa kulluna, na sisi sote nakubaluhu, huyu tunakubali maamuzi yoyote atakayoyatoa, wanarudhahu, na huo uamuzi tutauridhia. Mtoto wa miaka 35 anakuja kuondosha ugomvi baina ya mang'weng'we wa wazazi wake. Angalia Mtume alivyofanya. Alichukua ule mtandio wake akatandika chini, akachukua hajaril aswadi akaweka, alafu akauliza, hapa Unguja muna kabila ngapi? Tuna kabila 5. Aya, kila mkubwa wa kabila aje. Akaja wa Makunduchi, wa Nungwi, wa namba 7, wilaya ya Kati. Aya, we shika huko, shika huko, shika huko. Wote wakainyanyua Hajaril Aswadi mpaka wakaifikisha mahala pake. Ukaondoka ugomvi kwa kijana huyu Muhammad bin Abdillah. Kwa kweli, acha Mwenyezi Mungu aape, laqad manna Allahu, kwa hakika Allah amewaneemesha ala almu'minina, amewaneemesha nini? Idh ba'atha fihim rasulan, pale alipowapelekea kati yao mjumbe, min anfusihim, mjumbe huyu anatokana na wao wenyewe, ni mwanadamu, anakula, anakunywa, anazaa, ameoa. Ndiyo Mtume Muhammad amewapelekea mtume huyu, yatlu alaihim ayatihi, awasomee hao waumini aya zake Allah, awasomee waumini Qur'ani ya Allah. Yatlu alaihim, awasomeshe, awasomee, kuwasomea waumini ayatihi, aya zake Allah. Wayuzakihim, alafu Allah awataharishe, awatakase na shirki, awatakase na ria, awetakase na ujuba. Qur'ani ina tiba ya kutibu maradhi hayo na mengineyo. Qur'ani ina tiba ya kutibu maradhi hayo na mengineyo. Kama ilivyokuwa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ameileta kuwa ni tiba ya kutiba maradhi mbalimbali. Mwenye choyo kupitia Ramadhani choyo kiondoke. Mwenye tabia ya kusema uongo kupitia Ramadhani kusema uongo kuondoke. Ndo tiba yake hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Afya sio kwa maana labda ulikuwa na presha itapona.
Sio na maana ya kwamba ulikuwa na koshakoo itapona, sio ya kwamba ulikuwa na utapia mlo utapona. Taswihu, mtapona kutokana na miradhi mikubwa nifaqi, utapona kutokana na miradhi mikubwa ria, utapona kutokana na miradhi mikubwa nini, sum'a, utapona miradhi kama hiyo. Ndio maana ya kukuletea funga, ili ikiondoka Ramadhani wewe kibri usiwe nacho. Ndio la'allakum tattaqun, mukifunga kikweli lazima muwe wacha Mungu. Ramadhani imeletwa iwe tiba, na Qur'ani Mwenyezi Mungu ameileta iwe tiba ya maradhi hayo hayo. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun lilmu'minina, ndiyo ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameileta Qur'ani kwa Mtume Muhammad, awasomee Mtume Muhammad umati wake, ili ipatikane nini? Ipatikane shufaa, wapone walio wanafiki, wapone walio wezi, wapone walio wazinifu, wapone wanaofanya kazi ya liwatwi, wapone wakopa mikopo ya riba, wapone. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun. Alafu Qur'ani ndiyo sababu ya kupata radhi za Mungu. Wewe ukiweka kando Qur'ani katika maisha yako huwezi kupata radhi za Mungu. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Kama Qur'ani unaifungia katika kabati, maisha yako ya kawaida huishi na Qur'ani, huwezi kupata rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ameweka vitu viwili katika Qur'ani. Jambo la kwanza shifaun, jambo la pili wa rahmatun. Huwezi kupona kama huponi kwa kutibiwa na Qur'ani, eh? Huwezi kupona kama huponi kwa Qur'ani. Huna maradhi, dawa itakayokuponyesha kama huponi kwa Qur'ani. Kwa hivyo mtume huyu amepelekwa kwetu, ambayo ni neema, yatlu alaihim, awasomee hao ummati Muhammad, kwa maana awasomeshe Qur'ani, ayatihi, zile aya zake Mwenyezi Mungu. Alafu kwa kupitia Mtume Muhammad au kwa sababu ya Mtume Muhammad, wayuzakihim, mtume awatakase ummati Muhammad, wawe hawana kibri, wawe hawana ria, wawe hawana ujuba wa halummajarra. Wayuzakihim, angalia sharafu ya Mtume Muhammad, iyo tazkia Mwenyezi Mungu ameipeleka kwa mtume. Wakati kuna aya inamzungumza mtume, innaka la tahdi man ahababta, huwezi kumuongoa unayemtaka wewe. Wale ndugu zetu wanapoona kitendo kimetegemezwa kwa Bwana Mtume hukimbilia kuwakufurisha watu. Kwa mfano, kuna ubeti katika abiati katika barazanje unasema, ya mahiya dhunubi, anazungumzwa Bwana Mtume, ewe mfutaji wa madhambi. Kijana anapasuka hapo, anataka kuvunja mimbar. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni shirki kubwa. Imekuwaje? Wanamwambia Muhammad mahiya dhunubi, mfutaji wa madhambi. Anasema hiyo ni shirki, eh? Maskini macho yake hakuvaa miwani. Hiyo ni majazi, hiyo ni majazi. Majazi hii imetegemezwa katika nini? Majazi hii alaka yake sababia, kwamba Mtume Muhammad ndiyo sababu ya kufutwa dhambi. Bila ya kumfata Mtume Muhammad wewe hufutiwi dhambi. Nenda katika balagha utakuta mlango huo, kuna alakatuhu sababia.
Kwa hivyo ya mahia dhunubi, sio mtume kapewa nafasi ya uungu, bali yeye ni sababu Mwenyezi Mungu amemfanya iwe ya kufutiwa madhambi wengine. Na kama unalipinga hilo, ndiyo uje hapa basi. Allah anamwambia mtume wake wayuzakihim, yeye ndiyo anayewatakasa na madhambi, anayewataharisha na ushirikina, anayewataharisha na kibri, anayewaondoshea unafiki. Kwa nini imetegemezwa kwake? Alaqatuhu sababia, ndio ile ile majazi eh? Mtume Muhammad ndiyo sababu ya wewe kuingia msikitini. Unakataa, unakubali? Mtume Muhammad ndiyo sababu ya wewe siku zote unamuomba pepo Allah kwa sababu ya Mtume Muhammad. Sasa uongo uko wapi? Shirki iko wapi? Basi kama shirki, Mwenyezi Mungu anasema hapa wayuzakihim. Mtume Muhammad amepewa aya za Mungu akawataharishe watu, akawatakase watu, akawaondoshe madhambi watu, akawaondoshe kibri watu. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba, awafundishe Nabii Muhammad awe mwalimu wa kuwafundisha wafuasi wake kitabu cha Qur'ani, wal hikmata, awafundishe na hikma mbalimbali, wa inkanu min qablu, na kwa hakika wote, wa in mukhaffafatu min athaqila wasmuha mahdhufun taqdiruhu wa innahum kanu, hakika ya hao walikuwa min qablu, kabla majii Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la fi dhalalin mubin. Aliyekuja kuwatoa katika upotevu nani? Mmefahamu eh? Lakini kule kasema wewe huna uwezo wa kumuongoa mtu, kwa maana ya uhakika hakuna mwenye uwezo wa kumuongoa mtu, wa kumpa hidaya mtu isipokuwa ni nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini amemtegemezea sifa hizi Allah mtume wake, kwa sababu mtume wake amemfanya sababu ya watu kuweza kufutiwa dhambi zao. Tunakwenda pamoja. Haya ndiyo anayotusomesha Allah tabaraka wa taala. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ay wallahi laqad an'ama Allahu ala almu'minina hina arsala ilaihim, pale Allah alipompeleka kwao rasulan, amempeleka mjumbe arabiyan, mtume wenyewe Mwarabu, min jinsihim, anatokana na jinsi yao mwanadamu. Arafu amrahu, wanamjua Muhammadi huyo, wa khabaru sha'anahu, wakatambua jambo lake mtume huyo. Wa khassa ta'ala almu'minina bidhikri, Mungu amewataja hapa waumini kuwa Mwenyezi Mungu kuwaneemesha, amewaneemesha waumini, amewaneemesha waumini. Kwa nini? Ni kwa sababu wa in kana rahmatan lil alamina, ijapokuwa Nabii Muhammad ni rehma kwa viumbe wote, liannahum humul muntafiuna bimab'athatihi au bibi'ithatihi, yeye mtume wenye kuneemeka ni wale waliomuamini huyo bwana mtume. Ama rehma, bwana mtume ni rehma kwa viumbe wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina. Hata makafiri wa Maka wanasamehewa kuangamizwa wakati Mtume Muhammad yuko Maka, eh?
Allah anamwambia mtume wake, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Hawa watu wa Maka walikuwa wanastahiki waangamizwe, lakini Mungu hawaangamizi hawa kwa sababu wewe unaishi nao. Shafahamu? Usije ukawachukia watu mtaani pako, pengine huyo unayemchukia hapo mtaani mnapata salama kwa sababu Mungu anampenda huyo. Shafahamu? Huyo unayetaka kumchukia huyo hujui, pengine Mungu huyo ndiyo kipenzi chake. Wakati mwingine hupatikana salama katika mtaa au nchi kwa sababu yuko fulani au wako watu fulani wapenzi wa Allah. Mungu anamuonea haya mpenzi wake. Kwa hivyo tahadhari sana kuwachukia chukia watu, eh? Siwachukie watu. Pengine unayemchukia wewe hiyo tonge kupita rohoni ni kwa sababu Mungu anamuonea haya yeye. Lau si hivyo lingekukwama jima. Shafahamu? Tayib. Kwa hivyo mtume ni rehma iliyo mahsusi kwa waumini, ndio wanaofaidika na kuja kwake. Subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Zukhrufi, fastamsik billadhi uhiya ilaika, anamwambia Muhammad, ikamate Qur'ani uliyoiteremshiwa, ikamate Qur'ani uliyoteremshiwa. Kama kwamba Mtume Muhammad labda anaweza akaiacha na kuidharau, lakini maneno haya anaambiwa Bwana Mtume, tuliokusudiwa ni mimi na wewe. Anatuambia katika aya hiyo, fastamsik billadhi uhiya ilaika, shikamana usije ukakiacha kitabu ambacho ameteremshiwa mtume wako Muhammad. Katika maisha yako yote usiiache Qur'ani. Innaka ala siratin mustaqim, kwa sababu wewe ukiishika Qur'ani utakuwa umekamata njia iliyonyoka, eh? Utakuwa uko katika njia iliyonyoka. Na baadhi ya wafasiri na wanatafsiri ile kauli ya Mwenyezi Mungu aliyotuongoza tumuombe katika Suratul Fatiha ya kusema ihdina siratal mustaqima, baadhi ya wanawazuoni wanasema siratal mustaqima ni Nabii Muhammad. Kwa hivyo sisi tunamuomba Allah atuthibitishe kumfuata nani? Nabii Muhammad, eh? Tumeisoma aya ile ya mwanzo kwa kutaka kuiunganisha na aya hii. Wa innahu ladhikrun laka, anaambiwa Muhammad, Qur'ani ndiyo heshima yako. Maana yake unaambiwa wewe utu wako wote, heshima yako yote, ubinadamu wako wote, thamani yako yote iko katika kuifata nini? Qur'ani. Hapo ndio utakapokuwa mtu, ndipo utakapokuwa na heshima, Mungu ndipo atakapokujali. Wa innahu ladhikrun lak, khitabu anahutubiwa Bwana Mtume, waliqaumika, na watu wako, heshima yao itapatikana kwa kuifuata Qur'ani. Kwa hivyo alipotwambia Mwenyezi Mungu yatlu alaihim ayatihi, tumempeleka Muhammad awasomee juu lao aya zake Allah, wayuzakihim, kupitia hiyo Qur'ani awatakase watu, awataharishe. Ndio Mungu anakwambia fastamsik billadhi uhiya ilaika, kama unataka kuwa mtu basi kamatana na Qur'ani. Na hata Mtume anaondoka anawambia sisi, anatuambia nimekuachieni vitu viwili, intamasaktum bihima, kama mutavikamata, falan tadhillu abada, hamtapotea. Kitabullah wa sunnati. Tunafahamiana? Tayib. Watu wa Madina, Aus na Khazraji, Wanatuambia watu wa tarehe kwamba hawa kimsingi ni watu wa baba mmoja mama mmoja huko wanakotokea, na hawa watu asili yao ni watu wa Yaman, Ausi na Khazraji. Lakini walipohamia Mayahudi pale Madina, walihamia kwa sababu walisoma katika vitabu vyao, wakati wa kuja mtume wa mwisho umekaribia, na huyo mtume ataishi katika ardhi yenye mitende mingi katika bara Arabu. Wao kwa kuwa wanajua, ndiyo ikawa sababu ya wao kuhamia Madina, kwamba huyo mtume akija wawe karibu yao, wasiwe tena na usumbufu wowote. Kilichokuja kuwakera Mayahudi, mtume amekuwa Muarabu. Walivyotarajia wao mtume atakuwa Myahudi. Sasa Mwenyezi Mungu anasimulia ugomvi wa daima dawama uliokuwapo baina ya Ausi na Khazraji, ulichonganishwa na nani? Na Mayahudi. Mayahudi ndio waliowachonganisha, lakini kwa ujio wa Mtume Muhammad ugomvi ulimaliza. Ndio anasema subhana, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu lenu. Tumeshasema neema ni nani? Mtume Muhammad, laqad manna, Basi anarudia anatuambia wadhkuru ni'matallahi alaikum, ikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu kwenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui. Fa'alafa ndio idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi. Neema yenyewe Mtume Muhammad, mkawa kupitia neema ya Mtume Muhammad ikhwana, mmekuwa ndugu leo kitu kimoja, Ausi na Khazraji. Wa kuntum, huko kabla mulikuwa ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa pembekezoni mwa shimo la moto, mnangoja kufa tu muingie motoni. Lakini kwa kuja Mtume Muhammad fa anqadhakum minha, amewaokoa kutoka katika moto wa Jahannam Allah, kwa sababu ya ujio wa Mtume Muhammad. Hiyo ndiyo neema ya Mtume Muhammad. Ajabu kubwa sisi tukakosana mtaani, mashehe wasitoshe, walimu wasitoshe, wazee wetu wa Kiislamu wasitoshe, mpaka tukatafute wapatanishi Marekani. Waislamu gani si? Ha? Imetokea ikhtilafu baina ya Waislamu. Neema ya Mwenyezi Mungu aliyotuletea Mtume Muhammad yupo. Kwa nini Waislamu tushindwe kukaa pamoja kuondosha ikhtilafu mpaka akatafutwe mzungu kutoka China? Waislamu gani? Waislamu gani? Kwa nini usimalize matatizo na ndugu yako? Kati yenu yuko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini mwende motoni wakati kati yenu yuko Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Basi idh ba'atha fikum rasulan min anfusikum yatlu alaihim ayatihi, mtume huyo anawasomea aya zake, ayatihi wayuzakihim ay yaqra'u alaihimul wahya almunazzal, anawasomea wahai ulioteremshwa hao wafuasi wake. Wayuzakihim ay yutahiruhum minadhunubi, anawataharisha kutokana na madhambi, wadanasil a'mali, na matendo machafu na mabovu. Ukimfuata Nabii Muhammad huwezi kufanya matendo machafu na mabovu eh? Alikuja bwana mmoja anamwambia, ya Rasulallah, zinaa imekuja kwa nasi ya Qur'ani ni haramu, tena Allah ametwambia wala taqrabu, lakini mimi nilikuwa naomba kibali maalum. Mimi Niruhusiwe ya Rasulallah. Watu wengine wakamzani yule bwana ni mnafiki, wakawa wanataka kumpapania wamrarue kwa mabakora au wamkate kichwa kabisa. Mtume akamwambia muacheni huyu ana pepo. Shafahamu eh? Akamwambia si tatizo kukupa kibali, lakini kabla ya kukupa kibali wewe tuna masuala yetu tukuulize. Je, tukiwapa watu wengine kibali kumzini mama yako? Mimi hilo sikubali. Basi tuwape kibali wamzini angalau shangazi yako. Watakuwa wananivunjia heshima. Basi haya, hao wote ndio wazazi wako, tumpe mtu kibali cha kumzini mkeo, huyo mtaua. Akaambiwa sasa, ndugu yangu, upewe kibali ukafanye zinaa na nani? Ikiwa wewe mkeo utaua, mama yako utaua, baba sijui mwanao utaua, shangazi lako hivyo hivyo. Sasa hapa we upewe kibali ukazini na nani? Shafahamu eh? Kwa kuwa Mtume alikuja rahmatun lilmuminin, akamuombea dua yule bwana, ayo maradhi akapona. Shafahamu eh? Mtume ni dawa. Tayib, wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba. Mtume huyu amepelekwa awafundishe Qur'ani wal hikma, awafundishe na hikma kwa maana ya sunna. Ay yuallimuhumul qur'ana almajida, awafundishe Qur'ani tukufu, wa sunnata almutahhara, na sunna zilizotaharifu. Na ndiyo uiunganishe aya hiyo ukaitafute na aya iliyomo katika surati Zuhrufi, aya inayomzungumza Bwana Mtume, lakini anakusudiwa mfuasi wa Bwana Mtume. Anasema Allah, fastamsik billadhi, shikamana na kile kitabu ambacho au miongozo ambayo uhia ilaika, umefunuliwa wahai wewe, shikamana na Qur'ani. Ukishikamana na Qur'ani, innaka ala siratin mustaqim, kwa kufanya hivyo ndio utakuwa katika njia ya sawasawa. Wa innahu, na hiyo Qur'ani, la dhikrun laka, ndiyo heshima yako wewe, ndiyo utu wako wewe, ndiyo thamani yako wewe. Waliqaumika, na watu wako watapata thamani na heshima ikiwa wataifuata Qur'ani. Nje ya Qur'ani, ndugu zangu, tutabaki na fremu ya kibinadamu, lakini tutakuwa na sifa zote za kiwanyama. Sawa? Allah anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimar, mfano wa wale waliopewa kitabu cha Taurati kuwa ndio muongozo wao, alafu wao wakaona Taurati sio, wakatengeneza miongozo yao ya maisha. Watu hao hawatofautiani na punda. Na kwa hivyo hivyo ummati Muhammad wamepewa Qur'ani, ni muongozo bora hajapatapo kupewa kiumbe yoyote katika viumbe waliokuja katika dunia. Watakapouacha muongozo huo, mathaluhum kamathali lhimar, na wao hawatatofautiana na punda eh? Yahamilu asfara, punda anabeba mzigo wa vitabu, lakini maskini hajui faida ya vitabu. Akifika mtoni kunywa maji, lile punda sile zigo lake huwa linatopeshwa upande huku na upande huku eh? Anapokwenda kunywa maji vitabu vinaroa. Kumbe muna Bukhari humo, Kumbe mna Muslimu humo, kumbe mna Sunani Abi Dauda, kumbe mna Al-Ummu, kumbe kuna Mughni al-Muhtaji na vinginevyo vitele matafsiri ya Qur'ani. Yeye maskini anayazamisha. Ndiyo sisi tumepewa Qur'ani, maskini hatuna thamani nayo, tunafadhilisha zile ilmu za kutupatia mchuzi mwekundu katika dunia. Tunalipa gharama zetu zote, lakini mtoto ajue Kiingereza, wala hatusumbuki hata mara moja mtoto wako kujua lugha ya Kiarabu. Na unaamini kwa sababu umesikia lugha ya Kiarabu ndiyo lugha atakayozungumza Allah na wafuasi na viumbe wake huko akhera tunakokwenda. Kama wewe unaona mtoto wako atakosa mawasiliano, wazungu wakitalia, watalia wale wazungu wa utalii wakitalii wanapokuja, unahisi mwanao atakuwa hawezi kuzungumza na wazungu, kwa sababu sisi mtu akizungumza na wazungu huona kama anapita katika sayari ya Masi, sio? Anajiona wa quality nyingine, kumbe maskini lugha ya Kiarabu. Mtume anasema wafundisheni watoto wenu lugha hii. Kwa sababu gani? Hiya lisanullahi yaumal qiyama, ndiyo lugha atakayoizungumza Allah na wanadamu siku ya Kiyama, lugha ya Kiarabu. We kama ulijifundisha Kichina kwa sababu wanataka kuanzisha mafuta hapa, ukawa ngonge ngongo ndo unazungumza, siku ya Kiyama nafasi hiyo huna bwana, eh? Umefahamu ile lugha yao ya ngongo ngongo ngongo, kikianguka chuma ndo jina lake kabisa hilo. Umefahamu ngongo, eh? Tunafahamiana. Lisanullahi yauma alqiyama lughatul arabia. Alafu anasema wa nabiyukum arabiyun, na mtume wenu ni Mwarabu. Kwa nini hutaki kujua lugha ya mtume wako? Kwa nini hutaki kujua lugha ya mtume wako? Lakini kama haitoshi, walquranu unzila bil arabii, Qurani yenyewe imeteremshwa kwa Kiarabu. Tulisoma mara nyingi, unajua darasa hizi za mwezi wa Ramadhani aghalabia zinakuwa za mawaidha zaidi. Tulisoma katika darasa zilizotangulia, mzee Zakaria anamlalamikia Mola wake, anamuomba Mola wake, anamwambia inni wahana al'adhmu minni, ya Rabbi, nishachoka mimi, nishakuwa mtu mzima, mifupa haina supu, ndio wahana, eh? Wahana al'adhmu minni washtaala ra'su shaiba, nywele zote zishakuwa nyeupe, eh? Alafu washtaala ra'su shaiba walam aku biduaika rabbi shaqiya, kila nilipokuwa nikikuomba ya Rabbi unanikubalia maombi yangu. Nachokuomba leo, inni khiftu lmawaliya min warai, nishakuwa mzee katika hali kama hii, naogopa nyuma wanangu, wajukuu zangu. Khiftu lmawaliya min warai wa kanat imraati aqira, na mke wangu ameshakuwa kizee tena akira, tasa huyu hajapatapo hata kuharibu mimba. Nachokuomba sasa kwa fadhila zako, sababu tena za kupata mtoto sina, eh? Mie mwenyewe nshapinda mgongo, mambo yenyewe hayapo tena, huyo mke wangu ndio kabisa sawa. Anaomba, anamlilia Mola wake, fahabli min ladunka waliya, na kuomba ya Rabbi, kutoka mbele zako unipe wa kunisimamia. Walia ni yule atakaye kurithi, atakayesimamia mambo yako, eh? Kwa mfano ukifa wewe, watoto wako wa kike, yule kaka yao anawaozesha, si ndio? Yarithuni, anirithi mimi huyo mtoto katika familia yangu awasimamie. Wayarithu min ali Yaquba, lakini awarithi na hawa familia ya mzee Yakubu, hawana mtu hawa. Wayarithu min ali Yaquba, alafu Waj'alhu rabbi radhiya, na kuomba huyu mtoto awe mtoto wewe Mola uwe radhi naye. Sio nataka mtoto tumie, nataka mtoto mardhia. Mzee anaomba kuogopea familia yake, akiondoka itakuwaje? Sisi mtu ana watoto 8, 9, uwezo anao, hasemi mtoto wangu huyu huyu namuandaa nampeleka vyuo vya Kiislamu peke yake, huyu nitamsomesha mpaka ende akasome hata nje, lakini huyu aje kuwa waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, ambapo nikifa mimi hawa kaka zake waliosoma yesi yesi hawa aje kuwaweka kitako na kuwaongoza. Mungu hataki hivi. Hata kama ndio uko kazini usiwe na kibri. Mungu hataki hivi. Hao watu sisi Waislamu hatujawaandaa. Nani anafikiria hivyo? Au nani amefikiria hivyo kwamba katika watoto wangu 8 huyu kashafika mpaka form 2, basi namtoa sasa nampeleka Mahadul Ihya, namtoa sasa nampeleka Mahadi Junaidi, namtoa sasa nampeleka Tamta huyu Tanga, namtoa sasa huyu nampeleka wapi Alharamaini Dar es Salaam, namtoa nampeleka wapi kule, ili mradi huyu yarithuni wa yarithu min ali Yaquba. Hatuna mpango huo kwa sababu hatuithamini Qur'ani wala hatuoni hayo maisha tunayokwenda kuwa ni maisha yenye nafasi. Tayib, tunaendelea. Wayuallimuhumul kitaba wal hikmata, awafundishe Qur'ani. Wa in kanu wa innahum kanu, na kwa hakika walikuwa min qabl, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad, la fi dhalalin mubin, walikuwa wamepotea, walikuwa wanahiji wakiwa uchi. Shafahamu eh? Mtu anawake 10, 15, ikiwemo na watoto wa mkewe wote wakeze. Shafahamu eh? La fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu. Ay walhalu washanu annahum kanu qabla bi'ithatihi fi dhalalin dhahir, walikuwa katika upotevu wa wazi wazi. Fanukilu, kwa hivyo makafiri wakahamishwa waliko wakawa, minadhulumati, kutoka katika viza vya aina mbalimbali, ila nur, wakapelekwa katika nurul imani wal islam. Waswaru, wakawa waumini, afdhalal umami, ndiyo ummati bora katika nyumati zote, ummati Muhammad. Baada ya kuwa waumini wakawa wao ndiyo ummati bora eh? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Tunakwenda pamoja. Awalamma asabatukum musibatun, wakati ule nyinyi mulipofikwa na msiba. Allah anarudi kuzungumzia vita vya Uhud, eh? Anawazungumza maswahaba. Awalamma asabatukum musiba, ay awahina asabatukum ayuha almu'minun, wakati ule waumini mulipofikwa karithatun, na matatizo, yauma Uhudin, siku ya Uhudi, fakutila minkum sab'una, wakauliwa katika nyinyi watu 70. Qad asabtum, ndio sioni kidogo. Naam, qad asabtu asabatukum musibatun. Naam, anasema awalamma asabatukum musibatun qad asabtum mithlaiha, nyinyi mulikwisha kupata mafanikio mara mbili ya vile mulivyofikwa nyinyi na matatizo. Nyinyi mmeuliwa 70, lakini nyinyi muliwaua 70 mukawateka 70. Ndicho anachokusudia kusema eh?
Awalamma asabatukum musibatun, wakati nyinyi mukifikwa na matatizo ya kuuawa katika vita vya Badri na majeraha, Allah anasema qad asabtum, nyinyi mulipata mafanikio, mithlaiha, mfano mara mbili wa matatizo yaliyokufikeni. Baada ya kuwafika matatizo, baada ya kuuawa maswahaba 70, maswahaba wanapata mshangao. Allah anasimulia kauli zao, wanasema kultum, anasema Allah, kultum, mulisema maswahaba wa Mtume, anna hadha, kushindwa sisi wapi na wapi, imekuwaje tushindwe? Wanashangaa eh? Kwa sababu tuko na Allah, vipi sisi tushindwe? Anna hadha, vipi sisi tushindwe? Wanaulizana maswahaba. Kul, Muhammad, wajibu maswahaba zako, huwa min indi anfusikum, kilichofanya mushindwe sababu mmesababisha wenyewe. Sawa? Kilichofanya muuawe 70 sio Allah kawaacha mkono, ni nyinyi wenyewe kuto kutekeleza amri ya kiongozi wenu. Mkaona ngawira, mkaamua kuondoka katika Jabali Rumati kukimbilia mapato. Hichi ndicho kilichosababisha mushindwe. Allah anatuambia katika aya nyingine, wama asabakum min musibatin famima kasabat aidikum. Mitihani yote hii tunayolia, mara mabadiliko tabia nchi, mara korona, mara nani, mara Ukraini, fabima kasabati aidikum, ni nyinyi wenyewe. Ni nyinyi wenyewe. Huku kumtupia mabadiliko tabia nchi, ukimtafuta dunia mzima humuoni huyo mabadiliko tabia nchi eh? Lakini linapotokea tatizo hutafutwa mtu wa kusukumiwa. Kwa hivyo watu wakakaa washalikoroga, nani wa kumsukumia tatizo hili, mvua halinyeshi? Tumtafute mtu anaitwa mabadiliko tabia nchi. Wakamtengeneza huyo mtu, alafu wakamwaminisha yupo, alafu ndo wakatuambia mabadiliko tabia nchi ndio alosababisha tusinyeshe mvua. Umefahamu? Huyo wa kutengeneza, si unajua ile michezo ya wazungu huwa wanalitengeneza dude eh? Au sio? Naongopa kidogo. Hulitengeneza dude hivi alafu wakawa wanapambana nalo wao wenyewe, sio? Basi na hilo limabadiliko litabia nchi hilo ni dude hilo limetengenezwa hilo likawekwa pale, alafu watu wakaaminishwa mabadiliko tabia nchi ndiyo anayesababisha joto liongezeke, ndiyo anayesababisha mvua zisipatikane, ndiyo anayesababisha tusivue baharini. Lakini Mungu anatuambia fabima kasabat, matendo yenu, dhahara alfasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidi nasi. Shafahamu? Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia hivyo. Zinaa zimetawala, ulevi ndio kama maji ya kunywa, yale mabaya yote ambayo Mtume ametuambia haya yakitawala katika dunia, dunia si salama. Sasa hivi ndiyo tunayo. Hatutaki kurudi tulipojikwaa, tunaendelea kutafuta nani aliyoharibu, nani aliyoharibu. Tuko pamoja Waislamu eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia maswahaba wa Mtume, awalamma asabatukum musibatun, wakati nyinyi mulipofikwa na msiba wa kuuawa, mukalalamika, mukawa mnajiuliza hili limetokea wapi. Kabla ya hilo, kad asabtum mithlaiha, nyinyi mulipata mafanikio kwa makafiri katika vita vya Badri kwa mara mbili na mitihani iliyowafika nyinyi. Qultum, ulipowafika mtihani ule mukasema, anna hadha, hili litatufikaje? Kwa nini litufike na sisi tuko na Mungu? Qul, sema Muhammad, Huwa min indi anfusikum, kuuawa kwenu kumesababishwa na nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe. Kwa hivyo matatizo tulionayo Waislamu, tusimtafutie mtu, matatizo ni yetu wenyewe. Kama tumeshindwa sisi wenyewe, tusimtafutie mtu wa kumpachikiza sababu. Tukubali tu kwamba tumefika hapa, tumeshindwa. Kwa sababu gani? Hatukutekeleza amri za Allah. Tusitafute sababu. Tunafahamiana Waislamu eh? Naam, tuwe hapa hapa katika Qur'ani eh? Tusitoke Waislamu eh? Ukitaka kufikiri mengine ukifika nyumbani kwako. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Mwenyezi Mungu anasema mmesababisha wenyewe. Inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, Mungu ana uwezo juu ya kila kitu, hata kama ni maswahaba wa mtume wake, hata kama ni waumini, madamu mmekwenda kinyume, Mwenyezi Mungu amechukua hatua dhidi yenu kuwaonya msirejee tena. Shafahamu eh? Si maswahaba hawa wa mtume, si ilikuwa mamemba, ushafahamu eh? Basi engelifichwa fichwa, basi mamemba wakubwa wanene. Lakini Mwenyezi Mungu anasema anapotaka kuchukua hatua anaanza na hao. Sawa? Ndio anatuambia katika kipande cha mwisho, inna Allaha lianna Allaha, sababu ni kwamba Allah ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuchukua hatua. Kwa hivyo amechukua hatua iwe fundisho, mara nyingine musiache amri ya mtume wenu. Tayari eh? Tayib. Aya inaendelea, wama asabakum yawma altaqal jam'ani, yale yaliyowafika siku yaliyokutana majeshi mawili, jeshi la waumini na jeshi la makafiri, fabiidhnillah, Mungu ndiyo alitaka itokee vile baada ya nyinyi kwenda kinyume na amri za Allah. Mungu akataka itokee vile ili mara nyingine msije mkenda kinyume na amri za Allah. Ikiwa mitume wa Islam na maswahaba wa Islam wakiwa pamoja na Bwana Mtume wamekwenda kinyume na amri ya Bwana Mtume, Allah kawaadabisha tena kupitia makafiri. Eje sisi, je sisi Waislamu? Tayib. Yauma altaqal jam'ani fabiidhnillah waliya'lama almu'minin, na Mwenyezi Mungu alitaka kuwadhihirisha waumini wa kweli ni akina nani. Katika wale 50 waliowekwa pale, waumini waliokuwa na msimamo wa kweli ni wale 12 waliobakia, kwa sababu Allah anasema minkum man yuridu dunya, katika nyie mliokuwa hapo kuna wengine walikuwa wanaangalia sana mapembe. Walipoona ngawira zimeingia mjini wakasema hapa tena hutuweki. Jamani, mtume katwambia hapa tusiondoke. Wameshinda, wameshindwa. Kaa wewe. Kila mtu anakwenda katika ngawira eh? Ndio dunia ilipofika hapo. Kila mmoja wetu akili zake zinaiangalia dunia. Anataka angalau awe na nyumba 10. Kwa nini? Siku hizi Zanzibar bwana, wageni wengi, nitakodisha nyumba shilingi 40,000. Nikipata nyumba 10 zenye vyumba 10 10, nitakuwa na milioni ngapi kwa mwezi? Allahu akbar. Lakini unajua huo ujaji wa wageni ndio wanaimong'onyoa hiyo Zanzibar yako yenyewe. Hiyo Zanzibar yenyewe ndio inamong'onyoka kwa hao wageni. Zamani ilikuwa Ramadhani ikiingia bodaboda hawana abiria, kwa sababu bodaboda abiria wao we si unawajua? Au we huwajui bodaboda abiria wao? Sasa mwaka huu wale abiria wa bodaboda wapo. Kwa nini wameamini kubaki?
Kwa sababu anasema siku zote tunausema ule ubaiti, annasu akhlaquhu, watu ni tabia baba. Fa in dhahabati akhlaquhum dhahabu, ikiwa watu tabia zao zimemaliza ndo hawapo hao. Wale Wazanzibari waliosema ni njema atakaye aje, wale hawapo tena. Wapo Wazanzibari, lakini sio wale waliosema atakaye na aje, atakuja kujifunza tabia njema. Ziko wapi? Annasu akhlaquhum fa in hum dhahabati akhlaquhum dhahabu, ikiwa watu zile tabia zao zile zimeondoka, sema hao watu hawapo tena. Sawa. Samahani, linakuwa linaweza likawa linauma kidogo hilo, eh? Si ndo Wazanzibari yenyewe nyie? Inaweza likauma kidogo, mtanisamee. Waliya'lama almu'minina, Mwenyezi Mungu alifanya vile ili kuwadhihirisha kuna waumini wako tayari kufa, lakini la ilaha illa Allah isimame. Allah alitaka kufanya hivyo, eh? Waliya'lama alladhina nafaqu, na Mungu alitaka kuwadhihirishieni katika vita vya Uhudi wanafiki, ndio wale waliomuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam karibu 300 na wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, eh? Sawa. Waliya'lama alladhina nafaqu waqila lahum, tena waliambiwa wale wanafiki, taalau, jamani njooni, katilu fi sabilillah, hatwendi kupigania dunia sisi, piganeni kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Kama hamtaki kuipigania dini ya Mungu, awidfa'u, basi njooni angalau muwe wengi tu, yani mkichanganyika na sisi tutakuwa wengi, eh? Kwa hivyo wale maadui wanaweza wakaingia woga. Awidfa'u, basi simameni mututetee tu, kuweni tu na nyie katika umkuruo, tuonekane kama tuko pamoja, eh? Ndio awidfa'u. Qalu, wanafiki wakasema, lau na'lamu qitalan, kama tungelikuwa tunajua vita sisi, lattaba'nakum, tungeliwafata. Hatujui kupigana, tukapigane nini? Tutakuwa mizigo tu, wanasema wanafiki, eh? Lau na'lamu qitalan, tungelikuwa tunajua kupigana, lattaba'nakum, tungeliwafuateni. Allah anasema hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum liliman, watu hawa siku hii kwenye ukafiri walikuwa 99% kulinganisha na imani. Hapo kabla ya maneno haya kwenye Uislamu walikuwa na 65% kuliko kwenye ukafiri, kwa sababu ukitamka ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hata kama una madudu madudu unakaribia kwenda kwenye imani, sawa eh? Lakini waliposema maneno haya walirudi nyuma zaidi, wakawa karibu na ukafiri kuliko Uislamu, kwa sababu mnafiki anakuwa kati na kati, eh? La ilaha ulai wala ilaha ulai. Tayib, waqila lahum taalau, njooni, katilu fi sabilillah, piganeni kuipigania dini ya Allah. Kama hamuwezi, awidfa'u, ingieni basi muwe wengi pamoja na sisi mpate kutulinda na kututetea. Qalu, wakajibu wanafiki, lau na'lamu qitalan, kama tungelikuwa tunajua kupigana, lattaba'nakum, wallahi tungeliwafata. Kwa hivyo hatuwezi kujipeleka katika kuuawa sisi. Sisi tulivyotoka tulikuwa hatukukusudia kwenda katika vita. Mungu anasema hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum, watu wao ukafiri ulikuwa karibu zaidi na wao liliman, kuliko imani, eh? Yakuluna biafwahihim, kawaida ya wanafiki huwa wanasema kwa midomo yao, ma laisa fi qulubihim, yale ambayo hayamo katika nyoyo zao. Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah ni katika ncha ya ulimi tu, akisema insha Allah ni katika ncha ya ulimi tu, eh?
Hata kafiri ukisikia linakwambia assalamu alaikum, halisemi hivyo likiamini kwamba ndio tahiyatu minallah wa tahiyatul muslimina, sio? Anasema tu kukupumbazeni nyie mumuone kwamba huyo ana ubaguzi bwana. Salamu anatoa. Salamu nini wewe? Anayokufanyia makubwa zaidi, wewe unadanganywa na salamu feki. Umefahamu eh? Kwanza aliyokuambia kafiri akikutolea salamu umjibu, umwambie wa alaikumus salamu nani? Lakini utawasikia watu wa alaikumus salam. Sasa unashangaa jamani, hawa Waislamu hawa imekuwaje? Kafiri harejeshewi wa alaikumus salam hata mara moja. Huwezi kumtakia amani kafiri. Mtanisamehe. Unajua katika baadhi ya nchi kuna kuwaga na tume zinaitwa za pamoja za amani, ziko katika baadhi ya nchi hizo Zinakuwepo hizo, kuna kuwa na mchanganyiko wa watu wa dini mbalimbali, inaitwa tume ya amani. Nzuri sana kidunia, Nzuri sana lakini tume ya amani aliyoileta Mwenyezi Mungu ni bora na ndiyo inayotakiwa ifanyiwe kazi. Tume ipi hiyo ya amani? Lakum dinukum. Kama nyie mna dini yenu mnaishi kwa amani, mnafanya yenu, mko kwa salama, na sie Waislamu tunafanya yetu, tunashughulika na yetu kwa salama, na wale mabohora wanafanya yao kwa salama na amani. Kuna tatizo hapo mpaka watu wachanganyike? Umefahamu sijui? Kama kuna mseto sema. Lakini lakum dinukum waliyadin, hapa Mwenyezi Mungu ndiyo kaweka amani ya kweli kweli, kila mtu abaki katika viwanja vyake na maeneo yake, lakini kwenda katika maeneo ya wenzio hiyo shari. Umefahamu? Hiyo ndio tume ya amani anayoitaka Allah tabaraka wa taala. Hizo za dunia nzuri, mimi sizipingi, nzuri, lakini nzuri zaidi ni ya Mwenyezi Mungu, lakum dinukum. Inshallah wakati naambiwa umemaliza. Tayib. Yakuluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Mwenyezi Mungu anayajua yote wanayoyaficha. Wanalo jambo wanalificha wanafiki. Hata makafiri wakijichanganya changanya na Waislamu wanalo jambo wanalolificha. We usifikiri kama unavyoingia we na kanzu yako na tasbihi yako na kishada hapo subhanallah, unafikiri wenzio wanaingia hivyo. Wenzio wanalo jambo la miaka 50 wanaitaka Zanzibar yako. Upo? Wallahu a'lamu bima yaktumun. Alladhina qalu liikhwanihim, wanafiki ni wale waliosema kuambia ndugu zao liikhwanihim waqaadu, na wao wakiwa wamekaa wamebaki kule Madina, lau atauna, kama wangelitutii sisi wale wakakosa kufuatana na Muhammad kwenda katika vita vya Uhudi, ma kutilu, wasingeuliwa wale, lakini wamejifanya wabishi. Umeona kilichowafika. Kul, Muhammad anaambiwa awambie wanafiki hawa, kama kweli kubaki nyumbani ndiyo sababu ya kuwa nyinyi salama, fadra'u an anfusikumul mauta, jikingeni nafsi zenu zisife. Na huku Mungu kashatangaza kullu nafsin, akatangaza kullu man alaiha, akamwambia mtume wake innaka mayitun wa innahum. Sasa kama kubaki nyumbani ndiyo sababu ya nyinyi kubaki salama, huu mauti huu Mungu kashaukadiria kwa kila kiumbe afe. Sasa kama nyinyi munaamini kufa kwao kumetokana na kwenda vitani, Mungu anawaambia basi fadra'u an anfusikumul mauta, ikingieni nafsi zenu zisife, in kuntum sadiqin, kama haya mnayoyasema mnasema kweli. Ani atatangaza mimi sitakufa, atapatikana huyo? Yuko mwenye uwezo huo? Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum Kimbieni, lakini kuna siku utawakuta tu. Hata gari yenu itapata peche, atakupateni hapo hapo. Umefahamu bwana? Si unakimbia na gari yako itapata peche, si utabidi usimame kwanza ufungue ufunge tairi jingine, sio? Atakutia mkononi hapo hapo. Au ile peche yenyewe ile ndio itakuwa sababu kabisa kukuchukueni watano sita, mlikuwa gari moja, yallah. Sawa? Katika aya nyingine, walau kuntum fi burujin, hata kama muwe katika ngome. Si kuna watu hukimbilia Mtakatifu Thomas, hujawaona we juu yao wamewekewa shada la maua, ndio la pongezi la hongera, wanarudi eh? Au sio? Ile kule Mtakatifu Thomas ile ndio Mungu aliokusudia buruji mushayyada. Unakwenda katika jihospitali limezunguka vifaa vya kisasa, kuna madaktari bingwa, kila mmoja anaangalia, mwingine anaangalia mapafu inapigaje, mwingine anaangalia lile wini likoje, mwingine anaangalia mtiririko wa damu ukoje, mwingine anaangalia maji katika mwili wako yakoje, mwingine anaangalia pumzi zako unapuaje. Kila mmoja kavaa madude yake, wanakuangalia wewe eh? Ndio buruji ile mushayyada, ngome pale, kama kwamba Israeli asifike pale, sio? Lakini mara utawakuta wanatizamana tu na Ya Rabbi, Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana, wa taqabbal minna salatana, wa taqabbal minna qiyamana birahmatika ya arhamar rahimin. Waghfir lana waghfir abaana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa mashayikhina wa muallimina wa jamia almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat alahya'i minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Alhamdulillah. Inshallah bitawfiki ya Mwenyezi Mungu kesho. Mungu atujalie tuzidi tuwe wengi kuliko hivi mpaka Allah akubali kwamba sisi tunataka radhi zake. Inshallah kesho tuzidi zaidi, msikiti usitoshe. Mwalike mwingine, mwambie twende kwa Allah tukamsikilize Allah anatuamrisha nini, anatukataza nini, eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tunayoyasoma tuyafanyie kazi. Innahu arhamur rahimin. Asante.